Takwimu za karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya Wakenya bado hawana uwezo wa kupata maji safi ya kunywa na matumizi. Watoto wengi wao wakiwa wanafunzi ni waathiriwa wakubwa wa changamoto hii. Hali huenda ikawa tofauti katika shule ya upili ya Eastleigh kutokana na mradi wa maji safi ya kunywa na matumizi kwa uhisani wa jamii ya wafanyabiashara wa eneo hilo.
Wanafunzi na walimu wa shule ya upili ya Eastleigh wana kila sababu ya kutabasamu. Kisa na maana, mradi wa maji safi ya kunywa na matumizi uliogharimu shilingi bilioni 6. Mbunge wa eneo hili Yusuf Hassan anautaja mradi huu kuwa pumzi ya uhai mkubwa kwa shule hii yenye jumla ya wanafunzi 1100 na walimu na wafanyakazi wengine 50.
For the business community, I want them to take the BBS challenge. BBS has come forward. It has provided a very important input to this school. This is a community of businesses. I want to encourage those businesses to also step forward and support their schools, put their money where their mouth is, because this is where their kids are going.
Mwalimu Mkuu Samuel Kimathi anasema kuzinduliwa kwa mradi huu ambao una uwezo wa kutoa lita 4000 za maji kwa saa ni mwanzo wa afueni kubwa kwa shule hii ambayo imekuwa ikilazimika kununua lita 15,000 za maji kila wiki ili kukidhi mahitaji yake.
We never used to have enough water, especially for the essential activities we carry on, especially cooking, usage in the laboratories, and drinking water, our children, and to really struggle to get water to drink, especially when they are thirsty.
It was a very critical need that we've noted in the school, and it's going to be only the first, actually it's the second project we've supported in the school, but it's going to be a relationship we intend to carry forward. It will be a great opportunity for us as business community and experienced people who've been running businesses for a while to come and share and mentor the students in their career choices and in motivating as they pursue their education.
Usimamizi wa shule sasa unasema kuwepo kwa maji shuleni humo kutasaidia pakubwa kwenye matumizi muhimu, ukieleza imani yake kuwa viwango vya masomo vitaimarika kutokana na hilo.
I'm very enlightened today to have the water borehole has a success. I'm very happy today because we have been having a real shortage of water in this school.
Ufadhili huu wa jumba la biashara la Business Bay lililoko Eastleigh ni juhudi mojawapo tu za mashirika mbalimbali na wahisani kuimarisha uwezo wa watu kupata maji safi, huku ripoti iliyotolewa na shirika la kukabili ukame nchini ikionyesha kuwa huenda idadi kubwa ya watu wakakumbwa na uhaba wa maji na chakula mapema mwakani kutokana na mvua ya El Nino na kiangazi ambacho kimeripotiwa nchini. Sakali Dalmus, KTN News, Eastleigh, Nairobi.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imezindua vyanzo